Kama unakumbuka vizuri, miaka kadhaa nyuma kidogo, Omari Nyembo alipitia wakati mgumu sana kwa maradhi ambayo yalimfanya akae kitandani kwa muda mrefu na nchi nzima imweke kwenye maombi kwa ajili yake. Mungu ni mwema, Omari alipona na alirejea katika shughuli zake za kila siku za kuendelea na mishe zake za hapa na pale. So kupitia Instagram yake ameshare na sisi jinsi gani kuwa Mungu ulivyosimamia uhai wake na mpaka this time anapumua tena na anaendelea na mishe zake za kila siku. So ni kitu kikubwa. Kupitia Instagram yake ameposti picha ambayo alijisnap kipindi kile yuko hospitali na competition na caption iliyosomeka TBT. Nakumbuka nilivyopata fahamu wakati niko ICU, nikawa sielewi, naona mbona kama kuna mipira mingi imenizunguka. Basi nikamwomba simu kwa ishara nesi aliyekuwa ananihudumia akaniletea, nikajipiga selfie nione ni kitu gani. Asee, Mungu ni mwema sana, alhamdulillah. Bado naendelea kumshukuru, pia tuendelee kuwaombea dua wale ambao wapo kitandani kwa maradhi mbalimbali. Sema Wamanyema kiboko, yani nimekumbuka mpaka selfie ICU. Kwani ni kiboko, yani still uko ICU alafu uko na hali ambayo sio nzuri, lakini umekumbuka selfie kweli, ni hatari sana. Nakusema kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV. So ni kitu gani ambacho wewe Mungu unamshukuru sana mpaka sasa hivi, lakini ni kitu tosha sana cha kumshukuru Mwenyezi Mungu this time. Nimekusema kupitia GOSSIPMIC, cha kufanya dropisha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Push la kutosha kutoka kwa Frank Knows ambaye anapatikana Sinza Makaburini. Sasa kwa cheki kwa ajili ya kujipatia bidhaa mbalimbali kama viatu, mikoba, saa na magauni mbalimbali. David Sportswear na raba kali sana za kike na za kiume, pia unaweza kuwacheki kupitia Instagram yao @DavidSportswear na ukaenjoy maisha. Behind the mic Mr. Storyteller, naitwa Rama. Enjoy.